Niseme matatu kama sio mawili, ni matatu. Moja, kwanza mwenye nchi anautizama huu mradi, ingawa sisi tuko hapa, lakini anautizama huu mradi Mheshimiwa Dr. Samia. Pili, Wizara ya Afya na TAMISEMI na Wizara ya Fedha huu mradi wanautizama. Tatu, mkoa huu mradi wanautizama. Nne, wilaya huu mradi wanautizama. Tano, wananchi huu mradi wanauhitaji, waliutarajia wapate huduma muda mrefu uliopita, lakini naamini sasa wataenda kupata huduma baada ya mwaka mmoja na miezi 6, si ndio mzee Mkolera? Kwa hiyo hii timu ndio timu pekee ambayo inaweza kufanikisha na kufikia matamanio ya viongozi katika ngazi zote kama nilivyosema. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuhakikisha mradi unatekelezwa bila kukwama, maana kila mmoja wetu hapa ana nafasi yake. Mkandarasi ana nafasi yake ambayo ni ya kutekeleza, mshauri elekezi ana nafasi yake, na timu ya usimamizi ya mkoa ina nafasi yake, lakini kila mtu kwa nafasi yake. Yaani kila timu ina nafasi yake, lakini kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya na kufikia malengo ambayo viongozi wanatarajia, na yanatarajiwa kwa muda mfupi sana iwezekanavyo. Kwa jina mimi naitwa Architect Chagu Ng'oma, ni katibu tawala msaidizi sehemu ya miundombinu mkoa wa Mwanza. Kwa leo tuko hapa kwa ajili ya kuanza kazi rasmi ya ujenzi wa hospitali ya rufaa Ukerewe ambayo ina hadhi ya mkoa, hospitali ya mkoa. Mradi wenyewe tunatarajia uwe na miezi 18, kwa maana hiyo ni mwaka mmoja na miezi 6. Na utekelezaji huu unafanywa na mkandarasi pamoja na mshauri elekezi. Na sisi kama mkoa ndio client, yani mshitiri. Tunachokitarajia sasa ni kwamba tutekeleze mradi kwa kuzingatia ubora. Ndio maana hata kwenye kikao cha leo tulisema kwamba tunahitaji mpango wa kudhibiti ubora wa kazi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba pindi mradi utakapokuwa unatekelezwa tutazingatia ubora uliokusudiwa. Na lengo hasa sio kutengeneza au kujenga mradi ambao utakaa miaka 2, 3, 5, 10 unakufa, unaisha. Hapana. Tunachokifikiria ni kuanzia miaka 50 mpaka 100 ndio mradi uwe utumike. Kwa maana kwamba tunatarajia serikali inapoingiza pesa nyingi, hususan hizi pesa zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni bilioni 25, ambayo ni pesa nyingi sana kwa nchi yetu kuletwa katika mazingira haya ya Ukerewe. Lakini Mheshimiwa Rais ameleta pesa kwa makusudi kwamba ziweze kuhudumia Watanzania walioko huku visiwani. Kwa hiyo hizo pesa lazima tuzisimamie kwa kuzingatia ubora na mradi ukamilike kwa muda uliopangwa.